Jambo IShowSpeed. Welcome to Kenya.
By the way, hii ni ufala.
Sasa leo mtasikia vile maGen Z wa Kenya wana ujinga.
Uninyunyuzie maji.
Kuna huyu YouTuber, American YouTuber called IShowSpeed. Ni YouTuber mwenye maarufu, ana views, subscribers nyingi online na ametembea Kenya. Lakini tu Gen Z vile hatuelewi mambo, tunaanza sasa kuleta mchezo. Tuna imitate president kwa sababu president amekaribisha IShowSpeed.
Jambo IShowSpeed. Welcome to Kenya.
By the way, hii ni ufala.
IShowSpeed, president akimkaribisha kuna ubaya gani? Kwa sababu yeye ndio president wa Kenya. Na sisi wa Kenya tunakaribisha watu vizuri nyumbani. Alikuja kufanya in really sense live stream. Amekuja mitaani, alitembea kila pahali, amezunguka na watu wa kawaida, Akipanda bodaboda, ametembelea maeneo tofauti tofauti maarufu, Na kuingiliana na vijana. Amefanya vijana wamekuwa wamefurahia. Kuna wale vijana wenye hawapati watu wanawaona vizuri ama wanawadhamini. Yeye amekuja ameingiliana na vijana, si Gikomba ameenda, si wapi ameenda. Na hii imempa umaarufu, ndio maana amepata hizo views. Na nyinyi tu Gen Z mnalalamika eti president kwa nini amemkaribisha? President akimkaribisha kuna ubaya gani? Unajua nyinyi tu Gen Z, nyinyi mko na mambo.
Karibu Kenya. Kenya is not just another country. Kenya is a pulse, a feeling. Kenya is home. This is magical Kenya, the origin of wonder.
Yes, mi naona hivi ndio iSpeed akuwe na the full Kenyan experience. Tutokee maandamano kesho. Mi sijui kama mnaniget, ndio I get the full Kenyan experience. Tear gas is part of it.
Sisi wa Kenya tumemuona kama mmoja wetu. Tabia yake ya nguvu. Ana vichekesho. Ana short short clips zenye anaweka pale mtandaoni. Culture yake inaingiana na Wakenya. Sasa nyinyi sijui Gen Z, Gen Z, Gen Z. Nyinyi mnataka watu maarufu wasitembee Kenya. Eti mjui hata IShowSpeed amekuja kufanya nini? Eti afadhali tuandamane aone the bad side of us, the bad side of Kenya.
Na hivi ndio iSpeed akuwe na the full Kenyan experience. Tutokee maandamano kesho.
Surely, how can you say that? Instead ya kukaribisha mwenzenyu ametoka Amerika, amekuja kuchukua tu kutembea, Amekuja kutembea akifanya live streams, akitembea, akiongea na watu, anafurahia kwenda Afrika na akachagua Kenya na ameenda Afrika nchi zingine na amechagua Kenya na Wakenya wamemkaribisha vizuri. Lakini nyinyi tu Gen Z wenye hamna kazi, mmeenda online kuanza kusumbua IShowSpeed, mnasema eti hata hamjui ni nini, ni umuhimu gani anao, eti kwa nini president amemkaribisha. Wakenya wamemkaribisha kwa ukarimu, kwa sababu Wakenya ni watu wakarimu. Nyinyi kama mnataka kuchafua Kenya eti kwa sababu ya hii age yenu ya Gen Z, hatutakubaliana na nyinyi. Nyinyi mnalalamika na yeye anapata views, mnalalamika na yeye anapata subscribers. Within 2 hours unaona subscribers wenye amepata, hata nchi zingine zinashangaa, hata Waamerika wenyewe wameshangaa, how comes Kenya is a good country. Tuko culture yetu imeingiana na yeye, makaribisho yamekuwa mazuri, hata yeye amefurahia, akatembea mitaani, kapromote small traders kwa kubuy vitu tofauti tofauti. Nyinyi mumeamkia tu mtandaoni. Hamuoni kwamba anainua uchumi wa Kenya na president anamkaribisha kwa kufanya kazi nzuri? Lakini nyinyi Gen Z hamna kitu yenye hamtakosa kuongea. Na we Karinda, Unawezaje sema eti kesho muamkie kudemonstrate eti kwa street, eti ndio IShowSpeed aogope, atoroke, aone Kenya ni kubaya? Sasa wewe ndio unafaa uwe mstari wa kwanza, muwe mnakaribisha IShowSpeed kwa sababu mna communicate na yeye online. Mumkaribishe vizuri aone kwamba kweli Wakenya ni wema. Wewe ndio umeenda kuimitate eti muanze muende kwa street. Na we Karinda, watu wakienda kwa street wewe utaenda ama wewe ni kujiongelesha tu? Watu waache kuonea IShowSpeed wivu. Nimeona hata kama mama kengine hapa ka Amerika. Ona vile kamekaa. Kana wivu wivu. Kana curse Kenyans. Eti sisi eti tumefanya vibaya, eti sijui nini. Hii ni mbaya sana. Wewe fanya yako. Wachana na IShowSpeed. Leave him alone. Within 6 hours, the man has gained 3,000 subscribers. We are not mad. We are not mad because we love people. This is Kenya. This is Africa. You can't compare Kenya with any other country.
You ain't never lied. World Kenya history, you ain't never lied. I just finished his live. I was 40 minutes behind. And I gotta go rewatch some of it because I fell asleep. But this man, Kenya, y'all showed the fuck out. Kenya, the stream is already at like almost 7 million views in 6 hours. The man gained 300,000 sub in 6 hours. You guys had the biggest fucking crowd in any fucking stream in Africa. I'm not compared to nowhere else because I haven't seen anywhere else. Like, y'all did better than Rwanda coming in second and then Angola. But Kenya, so far, y'all taking the fucking crown. Even Speed said it himself. Y'all showed the fuck out. You'd have sworn a president was in town the way y'all showed out. You could have sworn Jesus himself came back. I love y'all. Y'all was like, we can't wait for him to come. We gonna show him. Oh, you guys showed him all right. And he got the most artwork in Kenya. Kenya, y'all was just serving different experiences. Like, I love it. The food, the zoo or safari, you know, even helicopter ride. I ain't never seen him in no helicopter ride. Yeah, y'all showed the fuck out. I love it. Now, I have to visit Nairobi, Kenya one day. It was already on my list to visit, but man, y'all showed the hell out. I want to see which other country can compete because I don't know. I don't know who else can compete with that.
Alienda Angola. Did you see what he got? Ako Kenya sahi. Unaona? Unaona? He went to Angola and he didn't get more like Kenyans. Kenyans, we are good people. We love foreigners. We love visitors. So don't feel jealousy. Be happy and start your own YouTube so we can follow you. Wewe Karinda, ujue vile unafanya mambo. Karibisha watu vizuri vile president amekaribisha IShowSpeed. Imeinua jina la Wakenya. Wewe kama hujui mambo ya kuimitate president kila saa eti hamjui president amefanya nini, muachane nayo. Mimi nimewaambia na msiseme Mungu hakusema, kwa sababu naona mahali mnaelekea, mnaelekea mahali pabaya. Nyinyi ni watoto tubaya, tutoto tubaya. Haya, sawa, wacha IShowSpeed ameenjoy na amerudi, we baki hapo. Usiseme Mungu hakusema. Mimi ndio huyo nawaambia. Kama mnaona mtaki IShowSpeed ama foreigners wakuje kwa country, nyinyi ni watu wenye sasa hamna maendeleo. Mna think tu hapa hapa, hamna akili. Mumeshindwa kwenda kutafuta kazi. Kazi yenu sasa mnaanza kuingililia foreigners. Visitors wetu wanakuja, mnaanza kuwaingililia. What is that? Shame on you guys. Shame on you. Nyinyi ni watu wa pumbavu sana.
Nimewaambia na nikasema kwa last video, mtoke mwende mtafute kazi. Tokeni online, katafuteni kazi.
By the way, hii ni ufala. Hakuna venye unafanya kitu watu wanapenda ndo wakupende.
Uninyunyuzie maji.
Yangu yameishia hapo. Kama umesikia umesikia, kama hujasikia hutaki kusikia, well and good. Bye.